Ndio mtazamaji, tumerejea tena hapa. Dorcas alikueleza kwamba mgeni amekwisha kufika, na kweli mgeni amekwisha kufika na ameweza kuketi katika kiti kwa ajili ya kutumia dakika hizi kadhaa tulizonazo kuweza kuzungumza nini amekuja nacho. Tuko na Flavian Sanga, karibu sana brother.
Asante sana.
Ni mtafiti Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Mimi Dorcas, kila nikisikiaga MUHAS huwa navuka mipaka ya nchi.
Mm.
Nishaona story mbili.
Mm.
Kuna wa Nigeria walikuja kujifunza MUHAS, nazungumza uongo?
Mm.
Ni kweli kabisa.
Kuna Wakomoro walikuja kujifunza MUHAS, kuna Wakenya walikuja kujifunza MUHAS.
Mm.
Yaani wamezidi kuandika historia, kila mwezi wanaandika historia, wanaweka rekodi, wanavunja wenyewe, wanaweka rekodi, wanavunja wenyewe.
Mm.
Yaani imefika mahali tunaweza tukasema kwamba sijui kama kuna mtu wanafanya naye competition kwa sasa hivi.
Tuseme ni ndo chuo kikubwa cha afya hapa nchini na kinachoaminika zaidi ndani na
Sawa sawa. Na
Ndio, ndio.
nje ya taifa hili ya.
nje ya nchi. No. Na tunazungumzia mada wiki ya ubunifu MUHAS. Sasa hii mtu ukimwambia ubunifu wengi wanaua wanaenda kwenye sanaa. Sasa MUHAS na sanaa na ubunifu wapi na wapi?
Ehe.
Karibu sana brother Flavian.
Asante sana.
Tujalie hali ya MUHAS ama salamu za MUHAS wanasemaje huko?
MUHAS ni wazima wa afya kabisa, na kama ulivyosema ni chuo kwa juzi tumepokea ranking kwamba ni chuo namba 1 kwa sasa kwa vyuo vya Tanzania.
Mm.
Lakini kwa ujumla tuko vizuri kabisa.
Sawa
Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri na wanafunzi na bunifu kama tunavyosema zinaendelea vizuri kabisa, ndio.
sawa. Sawa.
Labda ungeanza kwa kutuelezea hii wiki ya ubunifu inalenga vitu gani? Nimeona mmeita wiki ya pili, ina maana mlishafanya nyingine.
Yes, yes. Hii ni wiki ya pili.
Mm.
Wiki ya kwanza tulifanya mwaka jana, mwaka 2025, na hii ni kwa mara ya pili tunafanya wiki ya ubunifu ambayo huwa inafanyika kwa wiki nzima, ambapo tuna wabunifu mbalimbali au tunasema innovation, ndio maana tunasema bunifu moja kwa moja, japokuwa sisi ni chuo cha afya, kwa bunifu zetu nyingi zipo kwenye upande wa afya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wiki ambayo wabunifu ambao ni wanafunzi lakini na kutoka nje ya chuo ambao wanakuja pamoja kwa ajili ya kuonyesha bunifu zao especially kwenye swala la afya.
Ndio.
Lakini pia kunakuwa na maonyesho ya bidhaa za kiubunifu zilizotokana na tafiti mbalimbali ndani ya chuo na nje ya chuo, lakini pia kunakuwa na huduma za kiafya ambazo zinatolewa kwa wiki nzima kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 mwezi huu wa pili.
Mm.
Kwa hiyo zitafanyika pale katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kampasi ya Upanga, karibu opposite na hospitali ya Muhimbili.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Na labda katika hiyo wiki watu watarajie nini? Labda unaweza ukarifata kwa yale yaliyotokea katika ile wiki nyingine ambayo mlifanya.
Okay, kwa hiyo kama nilivyosema kutakuwa na maonyesho ya ubunifu, lakini pia kutakuwa na utoaji wa huduma za upimaji wa afya bure kwa wiki nzima.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia kutakuwa na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kwa sababu kwanza kuna hilo swala la kuwagusa wananchi. Chuo kama chuo tumeangalia kwamba katika wiki ya bunifu pia kutakuwa na utoaji wa huduma bure za upimaji wa afya, full body check up, lakini kwa watu wenye matatizo ya meno, macho, wanaweza wakaja pia wakapata wataalam kutoka chuo ambao ni wanafunzi na walimu pia ambao watakuwa wanasaidia kutoa hizo huduma bure.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kwa nyanja mbalimbali za kiuchumi, lakini za kiafya pia, ambapo mtu akija anaweza akakutana na kitu ambacho kinaweza kikamsaidia yeye katika utoaji wake wa huduma kama mfanyabiashara, especially wafanyabiashara wa afya.
Mm. Mm.
Tunawakaribisha sana kwa sababu kuna watu wamegundua pale mifumo mbalimbali ambayo inaweza kusaidia watu wenye maduka ya dawa kufanya biashara zao kwa urahisi zaidi.
Mm.
Lakini pia kwa watu wenye hospitali labda dispensary, wanaweza wakafika pale wakakutana na watu ambao wamefanya bunifu ambazo wanaweza wakaziintegrate kwenye biashara zao au kwenye huduma, utoaji wao wa huduma na ikawasaidia. Lakini pia kuna maonyesho ya bidhaa. Kuna bidhaa ambazo zipo ndani ya chuo, kuna baadhi ya dawa za asili, kuna kitengo cha tiba asili pale Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, nao watakuwepo pia katika hiyo, kwa sababu wale wanafanya ubunifu, wanafanya tafiti za mimea tiba na wanakutoka na dawa.
Yeah.
Dawa zile zitakuwepo pale pia ambazo zitakuwa zinauzwa, lakini kwa mtu ambaye ana matatizo mbalimbali anaweza akafika akaonana na wataalamu.
Mm.
Kwa hiyo ni wiki ambayo imesheheni vitu vingi sana, kwa sababu kutakuwa na hizo nimesema upimaji wa afya, bidhaa, lakini na utafiti ambao hata mtu mwingine ana mawazo pia ya kibunifu.
Yeah.
Anaweza akafika pale akakutana na sisi, akamwambia mimi na wazo 1 2 3.
Analeta wazo lake
Utakutana na wataalamu ambao wanaweza kukuguide kwamba okay, njia sahihi ya kufanya ni, sababu tunaamini kwamba huku kwenye jamii kuna watu wengi sana wanabunifu, lakini changamoto hawajui wapi pa kwenda na kuanza kuzifanyia hilo wazo lako likaja kuwa Ubunifu ambao unaweza kuongezea hela na kupatia kipato kabisa.
kuzipeleka.
Kuna watu ambao wameshaenda kwenye soko kwa kutumia bunifu zao, sasa hivi wana biashara ambazo zimekuwa ni strong, wanafanya kazi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo watu wakaribie sana, kwa sababu unaweza ukatoka na ukatoka sio kama ulivyoingia katika wiki ya
Mhm. Sawa sawa.
Mm.
bunifu. Ndio.
Mhm. Mi nikitoka kwa wananchi ni urudi kwa hao wabunifu wenyewe, lakini watafiti ambao wanazalishwa na MUHAS.
Ndio.
Unadhani wiki kama hii kuwaandalia MUHAS mkaona muwaandalie wiki ya ubunifu na kuonesha tafiti mbalimbali walizofanya, lakini pia hata hizo bunifu ambazo unazisema kwa wao inawapa hamasa gani ya kuendelea mbele zaidi? Kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta labda yuko MUHAS pale, lakini kumbe huko anakotoka kuna mazingira tofauti sana, na inawezekana kuna kesi zingine za mtu mwingine ambaye alikatisha masomo yake kwa sababu labda ya mazingira tu ya nyumbani anakotoka yalivyo. Sasa hii ni kwa namna gani nampa hamasa pia, kwa sababu mi naamini kukutana na wananchi moja kwa moja kwenye nafsi yake anajua ni namna gani nahitajika na hawa wananchi, niendelee kusonga mbele.
Okay. Sahi.
Mm.
So tumesema ni wiki nzima.
Mm.
Hapo kwenye hilo swala la kuwagusa either hao watu ambao wanakuja, sorry, kuna vipindi pia tutakuwa na semina mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea ndani ya wiki.
Mm.
Kwa wakati maonyesho, upimaji wa afya unaendelea, lakini pia kutakuwa na semina na watu mbalimbali ambao watakuwa wanakuja kuelezea watu kuhusiana na hii njia ya ubunifu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi, kuna semina moja inaitwa Founders Journey ambayo tunawachukua wale ambao wabunifu ambao wameshaingia kwenye soko na wamefanikiwa.
Mm.
Wanakuja kuonyesha historia yao, progress yao kutoka walivyoanza na mawazo mpaka wamefika sasa hivi wamefikia kwenye mafanikio.
Walipo. Mm.
Kwa ile kitu inaweza kumsaidia mtu ambaye amekaa chini na wazo lake, anaona kama hichi kitu hakiwezi kufanyika au hichi kitu hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo kwa kuwasikiliza watu wengine ambao wameshapita kwenye hii njia, inaweza kukusaidia kuonyesha kwamba kumbe hiki kitu kinawezekana, na pia wataonyesha challenge zao, kwa sababu changamoto moja ya mafanikio, wengi huwa tunaona mtu akishakuwa amefanikiwa, lakini njia aliyoipitia kufikia kwenye mafanikio inakuwa ni hamna mtu anayejua, kwa sababu
Ndio. Mm.
Mm.
wakati huo ulikuwa haujulikani.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anaiona product sasa hivi hajui mtu aliyeifanya, lakini utakuja kuonyesha kwamba alikuwa ni mwanafunzi tu kama wewe ulikuja, na mwingine labda alishindwa hata kumaliza masomo lakini alitoka, kwa sababu tunaonyesha bunifu mbalimbali kama Google, ukiangalia Facebook aliyegundua hakumaliza hata chuo, alifika njiani alishindwa, aliona kwamba afocus zaidi kwenye ubunifu wake, na
Mm. Mhm.
Mm.
sasa hivi ni Google tunaiongelea Tanzania nzima, dunia nzima inajulikana, Facebook tunaiongelea dunia nzima. Kwa hiyo wapo watu ambao wametoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, walifanya bunifu zao, wameenda kwenye soko, nao watakuwepo pia kwa ajili ya kuwatia moyo wale wabunifu mbalimbali au mtu ambaye ana wazo lake kichwani, kwa sababu bunifu tunasema inaanzia kwenye ideation, ambayo ni wazo.
Mm.
Unakuwa na wazo lako, then unatoka kwenye ideation unaenda kwenye prototype, unaenda kutengeneza kitu ambacho kinaonekana kama kingekuwa kwenye market.
Ndio.
Alafu sasa pale inahitaji upate support ya either watu ambao wanajua jinsi ya kukuendeleza, ndipo utaenda kwenye kitu tunaitwa most viable product, kitu ambacho sasa kinaweza kikaingia sokoni na mtu anaweza akakinunua, kama ni huduma anaweza akainunua na kuintegrate.
Mm.
Kwa hizo njia zote za kufuata zitakuwepo. Kuna watu ambao ni wataalamu kutoka taasisi za kiserikali kama COSTECH, BRELA,
Mm. Mm.
Mm.
COSOTA, wote tumewalika pia kwa ajili ya kuwaguide watu na kuwaelekeza njia sahihi za kufuata kwenye swala la bunifu na utafiti mbalimbali kwenye swala la bunifu.
Mm.
Kwa hiyo watu waje watapata guidance kutoka kwa serikali yetu pia ambayo imekuwa imewekeza hela kama kitengo cha COSTECH ambacho kinasimamia bunifu na utafiti kimewekewa hela kwa ajili ya kuwasaidia tu kwenye commercialization.
Mm.
Ni kweli.
Kuwasaidia watu ambao wana idea, wana prototype lakini wanashindwa kwenda kwenye soko.
Mm.
Unaweza ukapewa mkopo wa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo watafiti wanaweza kaja na kupata hizo njia zote na hizo opportunities zote ambazo zimewekwa na serikali yetu ili iweze kuwasaidia kwenye kwenda mbele zaidi.
Mm.
Yes, kwa hiyo watu wakija watapata njia nyingi ambayo inaweza kukufanya utoke ulipo uende sehemu nyingine.
Mm. Sehemu nyingine.
Ndio.
Bunifu za afya, Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili.
Ndio.
Najaribu kuangalia labda mwamko ukoje tangu umeanza mpaka sasa hivi. Unaona kuna mwamko mkubwa kwamba watu wanajitokeza na kuleta bunifu ambazo, kwa sababu mara nyingi tunatarajia bunifu ambazo zinakwenda kusolve changamoto za jamii.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ndio. Mwamko upo mkubwa sana kutoka kwa walimu, kutoka kwa wanafunzi, na kama nilivyokuambia mpaka sasa tunajivunia kuna product ambazo zimeshaingia kabisa kwenye soko. Kuna product inaitwa Mkanda Salama, ni wanafunzi kabisa walibuni na wamepata grants kutoka nje ya nchi na wamepata awards kabisa hadi nje ya nchi.
Wamesolve matatizo makubwa kwa wamama wajawazito ambao wametoka kujifungua. Lakini pia kuna tafiti ambazo zinaendelea pale na tunaona kabisa ni promising. Na katika utafiti, katika hiyo wiki watu wakija pale watakuja kuona kabisa kuna mwanafunzi amegundua mtambo ambao unaweza kumsaidia kwenye kufanya diagnosis, kuangalia mwili, kufanya uchunguzi wa mwili, diagnosis ya magonjwa.
Mm.
Uko pale na utakuja kushangaa, unaona kabisa kwamba hiki kitu kinaweza kikabuniwa na Mtanzania. Ni kitu ambacho kinafanya kazi kabisa, sio kwamba labda ni kitu ambacho kipo kwenye idea, sio cha mazungumzo.
Mm. Sio cha mazungumzo tu.
Utakuja pale utapimwa, atakwambia bwana, pressure yako ni kiasi fulani, uzito wako kiasi fulani, sukari yako ipo kiasi gani.
Ah, hiyo lazima nije nipime hapo.
Yani ukikaa tu ukisimama inaweza ikakufanyia full body check up.
Mm.
Ni ubunifu ambao ni wa hali ya juu sana, lakini ulitoka kwa nani? Ni mwanafunzi tu ambaye alikaa chini, aliwaza, akaangalia, akaintegrate elimu yake anayopewa darasani na elimu yake ya magonjwa, akajua kwamba naweza nikafanya kitu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Mm.
Na ile tumeiweka, tumemuita pale, inaitwa Daktari Kioski, itakuwepo pale pia, ambayo
Sawa.
Mm.
itamsaidia watu, watapima bure kabisa. Na unakuja kuona kwa sababu ukipima ile na ukija kupima katika vile vipimo kimoja kimoja, unakuja kuona accuracy yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ubunifu na mwamko ni mkubwa sana.
Sawa sawa.
Kuna wanafunzi wengi tumeshasajili mpaka sasa bunifu ambazo zipo kwenye progress zaidi ya 100 ambazo zinaendelea, tunaendelea kuzifanyia, ambazo zitakazowasilishwa tumeziselect kadhaa ambazo ni kama 20, kwa sababu ya nafasi na watu ni wengi walio apply, lakini kutokana na nafasi hatuwezi kuwachukua watu wote wawepo, itakuwa ni changamoto pia kwa watu kupata kila kitu.
Mm. Ambazo zitawasilishwa siku hiyo. Okay. Ndio. Mm. Kwa hiyo unavyotuambia hivyo watu ni wengi. Kwa hiyo ina maana pana fursa hapa.
Yes, fursa ipo, na kwa sababu hii ni kwa mara ya pili tunafanya, tulianza mwaka jana, kwa hiyo huu ni mwaka wa pili na tunaona mwitikio kutoka ile first na hii ya second ni tofauti, ni mkubwa.
Mm. Mm.
Mwitikio umekuwa mkubwa wa watu ambao wako tayari. Kwa mwaka wa kwanza ilikuwa zaidi ni watu wa ndani tu, ilikuwa ni wanafunzi na walimu ambao walikuwa wako tayari kuparticipate.
Mm. Lakini nini kiliwapa huu msukumo wa kufanya hii wiki ya ubunifu?
Lakini okay, msukumo ulikuwa ni kwamba kwa kipindi kirefu sana kwa chuo kikuu, hasa vyuo vikuu Tanzania, ilikuwa ni swala la research pamoja na publication, yani tunachukua zile matokeo ya tafiti tunazipresent, lakini tulisahau kitu cha innovation, ubunifu katika hizo tafiti zetu tunazozifanya.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa mkuu wa kitengo alikaa chini na sisi kama coordinators wa kitengo tukaona kwamba kuna haja ya kuanza kusogeza hili swala la ubunifu, especially kwa serikali ambayo sasa hivi inaongeza uwezo wa ndani wa kutengeneza vitu, manufacturing ya internal manufacturing.
Mm.
Kwa hiyo ile ikaja kuwa ari kwetu kwamba tujaribu kutengeneza ile wiki ya ubunifu, na tunataka kuiona ikiwa kubwa zaidi na kuwapa watu eneo ambalo watafiti wanaweza kaja, especially kwenye utafiti wa afya. Sisi kama chuo kikuu cha kwanza cha afya Tanzania, ili uweze kuwasaidia watu ambao wana utafiti kwenye swala eneo la afya waweze kupata platform ambayo itawasaidia wao kwenda kuonyesha tafiti zao, kuonyesha na kukutana na watu wengine pia, kukutana na hizi governmental institution ambazo zinaweza zikatusaidia kusogeza mbele, ili siku moja tukae tunajivunia kwamba okay, huu utafiti ulikuwa kutoka kwa mwanafunzi labda au Mtanzania, lakini sasa hivi umekuwa unahusika kwenye hospitali zetu za Tanzania.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo kubwa na ndio vision yetu kwamba someday ije kuwa kitu kikubwa zaidi na kuwapa watu eneo ambalo wabunifu kwenye eneo la
Sawa.
Mm.
afya sasa waweze kufika pale na kupata kila kitu wanachokihitaji ili kuweza kukuza hizo idea zao na kuweza kufikia kwenye soko.
Kwa ufupi, time yetu nakimbia sana Flavian.
Mm.
Ndio.
Tutumie maonyesho haya kama hamasa kwa wanafunzi waliopo sekondari kushuka chini, shule ya msingi, kwa sababu kuna watoto huko ukiwauliza anasema natamani nije niwe nesi, natamani sijui niwe nani huko hospitali.
Mm. Daktari. Mm.
Wanasoma sayansi.
Ndio.
Tutumie pia kama hamasa kwao, kwa maana ya wazazi na walezi wanaruhusiwa kuwaleta siku hiyo kuona.
Ni sahihi kabisa. Kama utazani ulikuwepo kwenye kamati ya maandalizi, kwa sababu kwa hiyo kama hamasa tumefanya pia kuwaalika especially shule za karibu yetu hapa, kama Azania pale tuna shule ya Azania ipo karibu yetu, Jangwani, Tambaza, Shaban Robert, shule za sekondari hizo tumezialika pia, na tumepata mwamko mzuri sana kutoka kwa walimu kama Shaban Robert, wametuambia watakuwepo wanafunzi watakuja pia kwa wiki nzima, lakini pia na shule za karibu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa sasa tumeanza na hizo shule ambazo zipo karibu na Muhimbili kwa sababu ni rahisi kukutana nao, kuwafikia, Kuwapa mwaliko.
Mm.
Kwa lengo ni hilo pia, kuwahamasisha.
Wakitonyana huko bana, kuna hiki huku na wale wakaja.
Tunawahamasisha, lakini kwa watu ambao wako mbali na hapa ambao hatujapokea mwaliko, ndio maana tunasema hii ni mwaliko kwa watu wote.
Sawa sawa.
Kwa kama ni mwalimu anatusikiliza sasa hivi kupitia Channel 10, anaona sasa kwamba ana wanafunzi wake angetamani wapate motisha ya kwenda kusoma labda udaktari, kuwa na ubunifu mbalimbali, wanakaribishwa kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27, ni wiki nzima.
Motisha.
Kwa hiyo unaweza ukachagua tu siku yako moja, ukachukua wanafunzi wako 20 30 ambao wana hamu ya kuwa labda ni wanafunzi wa science, wanasoma PCB au CBG, wanatamani kuja kukutana na watu ambao wameshafika huko.
Ndio.
Inakuwa pia ni platform ya kuwakaribisha. Lakini kwa sasa kwa mwaliko rasmi tumeshakaribisha shule kama 5 za sekondari. Lakini pia tunawakaribisha wengine ambao wanaweza wakatoka huko wakaja, kwa sababu lengo sisi tunataka watu waje ili wajifunze. Kwa hiyo kwa yule ambaye anasikiliza hapa sasa hivi anakaribishwa sana. Ndio.
Ndio.
Sina la ziada, labda nimeona mna kauli mbiu ya maadhimisho haya, ni vizuri mtazamaji naye angesikia.
Okay.
Yes, tunasema wiki ya ubunifu, ubunifu kwa ajili ya afya ya watu wote. Yes, so tunawakaribisha watu wote kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 waweze kufika katika viunga vya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kwa ajili ya maonyesho ya ubunifu na tafiti mbalimbali kwenye swala la afya.
Mnafanyia viunga vipi? Maana najua mna hapa Upanga, lakini kuna Mloganzila.
Yes, ni Upanga campus, yani eneo la pale opposite na hospitali ya Taifa ya Muhimbili, pale kwenye roundabout, huku kuna geti la Muhimbili, huku kuna geti la Muhimbili MUHAS chuo.
Sawa. Muhas.
Kwa hiyo unaelekea kwenye, ukiingia tu pale kwenye geti pale, eneo lote lile la parking ya mbele pale litakuwa ni kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo hata mtu anayepita, kwa sababu kuna wengine wanapitia kutoka geti la huku njia ya kwenda fire, ukipita katikati pale unaingia, unaweza kukutana na maonyesho. Itakuwa ni eneo limeshaandaliwa, kwa ni rahisi kuonekana pia. Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Inawezekana kuna mzazi mtazamaji atakuja kusimulia baadaye kwamba nilimchukua tu mwanangu nikampeleka akafanya akaangalia yale maonyesho akapenda udaktari. Leo hii ni daktari yupo hospitali fulani Komoro huko au nchi fulani hivi.
Ndio.
Nakushukuru sana Flavian Sanga kwa kuweza kufika hapa, mtafiti Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, na tumezungumzia wiki ya ubunifu MUHAS.
Asante, asante sana.
Umesema tarehe 23 mpaka tarehe 23 mpaka tarehe 27 ndo kilele.
Tarehe 27. Tarehe 27 ndo kilele. Ndio.
Sawa mtazamaji, ni fursa kwetu sisi sote kuweza kufika hapo kwenye kioski cha nini? Kioski cha nini?
Daktari Kioski.
Daktari Kioski, mimi na Dorcas tutafika tuweze kucheki hapo mambo yanakwenda vizuri.
Daktari Kioski ndio ile unakimbilia fursa.
Fursa hiyo. Hivi punde mtazamaji, kutakuwa na ugeni mwingine tena hapa ndani ya studio. Endelea kuwa nasi.